Hujambo mtazamaji wa Zone Media, karibu sana tujuzane yote ambayo yanajiri katika anga za kimataifa. Sasa leo hii msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Esmail Baghaei, amezungumza mambo kadhaa muhimu alipokuwa akizungumza na waandishi wa habari, ambapo amezungumza mambo manne lakini kwa kina. Jambo la kwanza ambalo amezungumza ni kwamba Irani wamesema hakutakuwa na mazungumzo na Marekani kwa siku chache zijazo. Jambo la pili ni kuhusiana na situation ya mlango wa bahari wa Hormuz, lakini jambo la tatu ni kuhusu msimamo wa Irani juu ya nchi ya Lebanon, ni kuhusu msimamo wa Iran juu ya nchi ya Lebanon. Lakini jambo la nne amezungumzia kuhusu hali ya NATO pamoja na Ulaya. Sasa hapa kuna taarifa ambayo nimekuandalia inabeba au inazungumzia hiki ambacho amekizungumza leo hii msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei. Taarifa inasema msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei amesema Marekani inapaswa kutekeleza kikamilifu ahadi zake za kusaidia kumaliza migogoro katika Mashariki ya Kati, huku akisisitiza kuwa Teherani haitaafiki uingiliaji wa mataifa ya nje katika masuala yanayohusu mlango wa Hormuz. Akizungumza na waandishi wa habari mjini Tehran, Baghaei amesema kwa sasa hakuna mazungumzo yoyote yaliyopangwa kati ya Iran na Marekani, akikanusha taarifa kwamba Teherani imeomba mkutano na Washington katika siku za hivi karibuni. Kuhusu hali nchini Lebanon, Baghaei amesema Irani inaamini kuwa dhamira ya Marekani ya kumaliza vita katika maeneo yote ya mapigano, hususan Lebanon, ni muhimu na inapaswa kuendana na kipengele cha kwanza cha hati ya makubaliano ya maelewano, Memorandum of Understanding. Marekani lazima itekeleze ahadi zake na ikiwa itahitajika, iishinikize utawala wa Kizayuni kutekeleza wajibu wake chini ya makubaliano hayo, amesema Baghaei. Ameongeza kuwa kigezo cha Irani katika kupima iwapo Marekani inatekeleza ahadi zake ni utekelezaji halisi wa masharti yaliyomo katika hati ya makubaliano hayo badala ya kauli za kisiasa. Akizungumzia mlango wa bahari wa Hormuz ambao ni njia muhimu ya usafirishaji wa mafuta duniani, Baghaei amesema hakuna sababu ya mataifa ya nje kuingilia shughuli za kuondoa mabomu ya baharini katika eneo hilo. Amesema masuala yanayohusu usalama wa mlango wa Hormuz tayari yameainishwa katika makubaliano yaliyopo na kwamba uingiliaji wa mataifa ya nje hautafanywa kwa nia njema bali utachangia kuzidisha hali ya mvutano katika eneo hilo. Baghaei pia amesisitiza kuwa Irani itaendelea kufuatilia kwa karibu utekelezaji wa ahadi zilizotolewa na Marekani pamoja na washirika wake, huku ikitaka hatua za vitendo badala ya matamko ya kisiasa ili kuhakikisha utulivu unarejea katika eneo la Mashariki ya Kati. Kuhusu NATO na Ulaya, Baghaei ameishutumu NATO na baadhi ya nchi za Ulaya kwa kile alichodai kuwa ni kuhusika na kuunga mkono mashambulizi dhidi ya Iran, akisema kauli zao zinaweza kutumika kama ushahidi katika hatua za kisheria zijazo. Imebidi leo hii msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Esmail Baghaei azungumze na vyombo vya habari ili kuweka wazi hali ambayo inaendelea katika ukanda wa Mashariki ya Kati kwa ujumla, kwa sababu kumekuwepo na mvutano unaoendelea kati ya Marekani pamoja na Iran kwenye masuala mbalimbali, hasa katika eneo la mlango wa bahari wa Hormuz. Basi mtazamaji wetu, kwa taarifa zaidi endelea kuungana nasi wakati wote kwa kusubscribe chaneli yetu, kulike, kukomenti pamoja na kushare.